Kwa bahati nzuri ugonjwa huu unaambukizwa ukiwa bado kijana, lakini mara nyingi unakuja kujitokeza baadaye wakiwa wengi wameshatoka kwenye masomo. Kwa hiyo ndio maana hawajatuambia tafiti zilizofanywa wale wagonjwa wanaougua saratani ya shingo ya kizazi huwa wako kwenye umri gani, lakini mara nyingi huwa ni umri wa kati na kuendelea, na wengi ukiwakuta kule hospitali wanakuwa umri umesha kwenda kwenda. Kwa hiyo ndio maana tunasema chanjo inatolewa kuanzia sasa miaka 9 mpaka 14. Kwa hiyo wakisema hiyo 14, maana yake kuanzia huku 14 unakuwa kidogo hilo umeshapita kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo ndio maana mnaona hata ile tumesema kuanzia mwaka 20 na kuendelea chanjo itakuwa inatolewa kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14. Ndio kipindi ambao watafiti wamefanya na wameona kipindi hichi ndio kimzuia yule kirusi yule, ndio itakuwa imemkinga huyu binti hata akiwa mama mtu mzima atakuwa hataathirika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mkoa wako wa Songwe mnatarajia kuwafikia watu 20,900 hivi.
Ndio.
Lakini miaka ya nyuma kulikuwa na changamoto ya baadhi ya viongozi ya baadhi ya madhehebu ya dini kutokukubaliana na baadhi ya chanjo muhimu za serikali. Sasa hivi mmejipangaje ili kuona kwamba walengwa wote wanafikiwa kwenye zoezi hili?
Ndio maana kama mnakumbuka hata kwenye hotuba yangu nimesema tunawajibika wote kuhakikisha kuwa taarifa hizi ambazo ni chanya zinawafikia vijana, kwa sababu walengwa wakuu ni vijana. Lakini nikasema wako kina baba, wako kina mama, wako marafiki, nao washiriki katika kuonyesha hili. Lakini sisi kama mkoa bado timu zetu zitaendelea kwenda kule waliko wananchi kwenye halmashauri, kwenda mpaka kwenye vijiji, lakini kushirikiana pia na viongozi wa dini, viongozi wa madhehebu mbalimbali, lakini hata viongozi wetu wa kimila. Tunao machifu huku ambao nao elimu hii inatakiwa iwafikie, na labda nitumie nafasi hii pia kuwaagiza viongozi wetu wa wilaya kuwa wahakikishe hii elimu inafikiwa ili tusiweze kumwacha mama hata mmoja. Kwa bahati nzuri sisi mkoa wetu tuna daftari lile la wakazi. Tunaweza tukatumia pia hilo daftari kupitia kwa viongozi wetu wa vitongoji ambao takwimu zao tunazo huku, wakatusaidia hata kutuambia, tukiongea na mwenyekiti wa kitongoji, hivi kwenye kitongoji chako watu wamepokeaje hii chanjo ya saratani ya kinga ya saratani ya shingo ya kizazi. Tunaweza tukapata picha na tukatoa msukumo zaidi. Labda nikiri tu kusema kuwa kwa kweli hatujafanya utafiti vizuri kugundua kuwa waathirika wako wangapi kwenye mkoa wetu, na kwa sababu tiba ya saratani inafanyika zaidi Muhimbili. Kwa sisi hapa kwenye hospitali yetu ya kanda bado matibabu hayo hayajafika, ingawa kuna mpango wa serikali wa kuhakikisha kuwa huduma za matibabu ya saratani zinapatikana kwenye ngazi ya rufaa kwa ngazi ya kanda, bado haijafanyika. Kwa hiyo nikiri tu kuwa hatujafanya tafiti na hatuna hizo takwimu, ila sasa unatustua, ngoja sisi tutaangalia tuweze kuona kama sasa hivi mnafahamu wiki hii tuna mabingwa wa moyo ambao wanakuja kutoa huduma hapa. Wameshaanza kutoa huduma za wagonjwa wa moyo ambao uwezo wa kwenda mpaka Muhimbili kule kwenye ngazi ya taifa hawana. Itatupa picha, tutajua kuwa watu wako wangapi, ingawa tunaanza na watu 200 ambao walisharipoti kwenye vituo vya afya, ila najua kuna wengine ambao hawakuripoti, hawajapitia kupitia kwa waganga wakuu wa wilaya. Tutaiona picha, tutaenda hivyo hivyo, tunakwenda sasa pia. Tumeshaanza mazungumzo na mabingwa wa masuala ya viungo na mifupa ambao nao wako tayari. Baada ya moyo tutakuja wao, lakini baadaye pia tutakuwa na utaratibu wa kuhakikisha kuwa tunaita mabingwa wa magonjwa mbalimbali ambayo tunadhani tukiyafanya hayo tutakuwa tumewaepusha wananchi wa mkoa wa Songwe kupata matatizo ya kutopata huduma stahiki kwa wakati. Wakati sisi tunawaomba hawa mabingwa wa taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo Muhimbili, tulikuwa tayari tumeshapata wagonjwa zaidi ya 200 ambao walikuwa wanahudhuria kwenye vituo vyetu vya afya huku kwenye mawilaya, tukiwajumlisha tukapata kama 200. Kwa hiyo kwa hao wanajulikana, lakini unajua ukishaisema wagonjwa wengi ambao akishajua mimi mpaka niende Muhimbili anakata tamaa, anaamua kukaa nyumbani. Lakini kuna kina mama wana watoto wadogo ambao wana shida labda ya kupumua na nini, hawajamtambua, anaweza akawaleta tukapata zaidi. Kwa hiyo matarajio yetu kuwa watu watakuwa wengi zaidi ya hiyo 200 na Kwa maana ya kuwa hata na wao wakiona kuwa wamefanya bado kuna wagonjwa wengi wamewacha, naamini kuwa zoezi hili litakuwa endelevu, kwa maana ya kuwa wakimaliza sasa na wale ambao watawapa rufaa wakawahudumia kule, inawezekana pia tukaona kuwa tuliacha wagonjwa wengi, sasa tuangalie namna ya kupata rasilimali ili kuweza kuwaleta tena. Kwa hiyo kwa kuanzia tuna 200 ambao wanajulikana au wametoka kwenye wilaya zetu na majina kabisa, lakini tuna wale ambao najua walikuwa hawajaenda hospitali au walienda wakaacha kwenda, wataweza kuja na tutapata idadi kubwa zaidi. Tunatarajia hata mara mbili au mbili na nusu ya hao ambao wamekuja.
Dr. Ibrahim, mimi ndio mganga mkuu wa wilaya ya Songwe. Tuko hapa katika sehemu ya maandalizi ya chanjo ya HPV ya kuzuia maambukizi ya hivi virusi ambavyo vinasababisha kansa ya mlango wa tumbo la uzazi wa mwanamke. Na leo kama unavyofahamu, kabla tujaanza, tumeanza kwanza kuhamasisha sisi viongozi. Kama unavyoona kwamba kuna viongozi wa dini, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wenye viti na watu wadau wote wa chanjo leo ili waweze kupewa ABC za chanjo hii. Na tunategemea kutoa chanjo kwa watoto wote waliofikisha miaka 14. Na huu umri utaangalia wengi watakuwa labda maeneo ya shule za sekondari. Lakini tayari tulishafanya huko nyuma, tulishafanya sensa yao, kwa hiyo tunawatambua, tunafahamu walipo. Kwa hiyo itatuia ugumu sana katika kuwapata. Changamoto kubwa, unajua hiki ni kitu kipya. Alafu tunaenda kuwapa chanjo watoto wa miaka 14. Na kama mnavyofahamu chanjo nyingi huwa tunawapa watoto wadogo. Kwa hiyo kidogo itakuwa ni shock kwa wananchi, hawajazoea. Inakuwaje tena tunawapa mabinti? Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunaiona sasa hivi ni taarifa zisizoenda ambazo sio sahihi za upotoshaji. Kwa hiyo ndio maana tumeona tuhusishe viongozi wa dini ili waweze kutusaidia kuhakikisha kuwaelimisha wananchi kwamba umuhimu wa chanjo na faida zake. Kwa sababu hii chanjo inatolewa bila malipo na ni ghali sana. Na mtoto akishapata hii chanjo anapata mara mbili. Anapata mara ya kwanza alafu baada ya miezi 6 tena anapata. Na akishapata maana yake anakuwa amekingwa kutopata magonjwa au ugonjwa au virusi vya HPV ambao vinasababisha kansa. Na hii kansa kwa mama zetu ndio inaongoza. Nafikiri umesikia takwimu za Ocean Road kwamba kansa ya cervix ndio inaongoza. Sasa huu mzigo ni mkubwa na hatuwezi kukubali mama zetu wakaendelea kuteseka. Serikali kwa kuona hivyo imeamua kwamba ianzishe kwa gharama kubwa iweze kutoa hizi chanjo kwa watoto wetu ambao wa umri huu ambao nimesema miaka 14.
Eric Ambakise, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, ambako ndo makao makuu ya mkoa wetu wa Songwe. Mimi kama mjumbe mwalikwa na mdau muhimu wa afya katika mkoa wetu wa Songwe, kwanza nimefarijika na utaratibu wa serikali wa kuamua kufanya chanjo hii kuanzia ngazi zetu hizi level za chini ambazo ni ngazi za vijiji na kata, na kizuri zaidi wametoa elimu kwanza kwetu sisi viongozi, kwa sababu mara nyingi imejitokeza watu wengi wanakuwa na imani potofu kama viongozi sisi tunakuwa tunajapata fursa ya kujua nini kinachoendelea. Lakini nithamini sana serikali yangu ya Tanzania, nimeona mialiko mbalimbali katika mikoa mbalimbali na wengi wamefanya vikao hivi leo, na kwamba zoezi hili limeanza na limeshazinduliwa hii chanjo ambayo imeanza leo tarehe 16. Niombe sana jamii, na mimi nakwenda kulitolea maelezo kwa mheshimiwa madiwani waweze kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kupata hii chanjo. Ni chanjo muhimu ili kujiepusha na magonjwa ambayo kiukweli pengine tungeweza kuchelewa kupata chanjo, pengine angeendelea kwa kikwazo cha ukuzi wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo naomba tu wananchi wasije kapokea kama walivyopokea vyandarua, wakasema hivi vyandarua ni Freemason, ikatolewa chanjo nyingine ya mabusha wakasema hii ni Freemason. Hii ni chanjo halali, ni chanjo ya kuokoa wao kama chanjo za zamani tulizokuwa na chanjo ya mabegani. Kwa hiyo naomba wote turudi katika utaratibu huo na tuwaelekeze wananchi, na mimi nakwenda kufanya mkutano leo jioni na kesho vile vile nitakuwa na mkutano, nitawaelezea juu ya chanjo hii ili wananchi wote wajitokeze kwa wingi na watoe waagize vijana wetu ambao ndio wahusika wapataji chanjo kwa katika hatua hii ya sasa, basi wakapate chanjo kama ilivyokusudiwa na serikali yetu.
Naitwa Dr. Lusubilo Adamu, kaimu mganga wa halmashauri ya mji Tunduma. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi la uzinduzi wa chanjo mpya dhidi ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi ambayo huwa inawapata wanawake. Uzinduzi huu umefanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mama Chiku Galawa, ambapo yeye mwenyewe ameweza kutoa chanjo kwa baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Vwawa. Na tunategemea uzinduzi huu utafanyika pia kuanzia wiki ijayo kwenye ngazi ya halmashauri zote tano katika wilaya hizi nne za mkoa wa Songwe. Kwa mwaka huu wa 2018 walengwa wakubwa ni watoto ambao wana umri wa miaka 14, watoto wa kike. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wote, wazazi, walimu na walezi pamoja na viongozi wa dini kuweza kuhamasisha hao watoto waweze kupata hiyo chanjo ili waweze kujikinga na ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo hii inatolewa bure. Serikali ya Tanzania imegharamia utoaji wa chanjo hii kwa kila mtu ambaye anastahili kupata hiyo chanjo. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwa wananchi wasiogope kuwapeleka watoto wao katika kuweza kupata hizi chanjo kwenye vituo vya tiba vya serikali na vya binafsi. Na pia wananchi wasiogope, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na mawazo kwamba chanjo ina madhara au imelenga katika kuweza kuleta magonjwa kadhaa au vitu kama hivyo ambavyo sio vya kweli. Chanjo hii imeshaanza kutolewa Tanzania na ilianza mwaka 2014 huko Kilimanjaro, na wale watoto waliopata hii chanjo hawajaweza kupata madhara yoyote mpaka saizi, na wanaishi vizuri na wanaendelea vizuri na masomo. Kwa chanjo hii haina madhara yoyote makubwa, ni kama chanjo nyingine zozote ambazo tumekuwa tukipata tangu tukiwa watoto. Kwa hiyo lengo kubwa sana la uzinduzi huu ni kuweza kuwaamsha wananchi, na ndio maana umefanywa na mkuu wa mkoa mwenyewe kama kiongozi wa serikali katika mkoa wetu wa Songwe, kuweza kuwaeleza wananchi kwamba chanjo hii haina madhara na serikali ina nia njema kabisa na wananchi wake katika kuweza kuwapatia afya bora. Mbali na chanjo hii, kuna zile chanjo nyingine za magonjwa mengine ambazo zinaendelea kutolewa kila siku kwenye vituo vya tiba. Kwa hiyo wananchi nao wanahimizwa kuweza kuwapeleka watoto wao katika kuweza kupata hizo chanjo nyingine.
Naitwa Abdillahi Mohamed Alito, imamu wa Masjid Tunduma, msikiti mkuu wa Tunduma. Leo nashukuru sana nimehudhuria kwenye semina ambayo ni chanjo kwa ajili ya saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama, na ilikusudia sana watoto wa miaka 14 leo. Na jambo hili mimi kama kiongozi wa dini, jambo hili nimelipokea kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema magonjwa yote ambayo yapo duniani lazima yana tiba yake. Kwa hiyo serikali inaipa pongezi sana kwamba ugonjwa huu umekuja na tiba yake imeshapatikana. Madam tiba imeshapatikana na serikali tunaiamini, basi sisi kama viongozi wa dini tunawahamasisha wananchi, watu wote wawahamasisha wale watoto waliokusudiwa miaka 14 wakapate chanjo mashuleni na walioko majumbani wote wapate tiba. Na jambo hili si geni. Kwa sababu gani? Jambo hili linaambukizwa kati ya mwanaume na mwanamke katika tendo la kujamiiana. Sasa matendo haya sisi tumekatazwa kwenye dini, tumeambiwa kwamba wala taqrabu zina, wala msikaribie zina. Hata kwenye maandiko ya Injili yameandikwa kwamba ukitamani rohoni mwako tayari umesha zini. Kwa hiyo jambo hili sisi tunaendana nalo sambamba kwamba zinaa tusikaribie, achana na ngono yenyewe. Ngono ni kitendo, lakini swala la zinaa usipoikaribia basi manake hutaenda kwenye ngono. Kwa hiyo tunahamasisha jamii, tunahamasisha watu aina mbalimbali na viongozi wa dini zote, tushirikiane, tuhamasishe swala hili ili chanjo zifanyike kwa ajili ya watoto wetu, tuwanusuru watoto wetu kwa kizazi kinachokuja.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.